BUNGENILEO.
Lakini sisi tunaotoka mikoa ya pembezoni, NIDA imekuwa kilio kikubwa. Sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, lakini inapokuja kwenye swala la kupewa vitambulisho vya taifa imekuwa kama tunaonekana tunatokea sehemu nyingine tumekuja kuvitafuta hapa Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itoe majibu hapa, maana hili jambo niliuliza humu tukapewa majibu mwisho zaidi ya mara mbili, tunaambiwa wanashughulikiwa, lakini hatua imefikia mbaya. Mheshimiwa Naibu Spika, pale kwangu Biharamulo yupo mtumishi mmoja wa ofisi ya uhamiaji. Watu wanaenda pale kuomba hata fomu tu kujaza, akishamuona hata anamwambia sio Mtanzania, anamfukuza. Hata fomu kumpa ajaze, hampi hata fomu. Unataja jina na kuambia fomu siwezi kukupa, sio Mtanzania. Sasa Utanzania wa mtu unapimwa kwa majina au kwa kumwangalia sura, au umpe fomu ajaze, baada ya hapo ndio mwanze kufanya vetting mjue ni Mtanzania sio Mtanzania. Huyo mtu anaenda mbali. Alienda mheshimiwa diwani mmoja akapeleka watu pale, inafikia stage anamwambia mimi sidili na wanasiasa. Hii ni kazi hivi kweli hudili na wanasiasa? Masauni waziri wako ni nani? Sio mwanasiasa. Kwa hiyo tungeomba hizi dharau kwanza za watumishi ziishe. Wanapohudumia Watanzania kule wanatengeneza chuki ya watu dhidi ya serikali yao kwa majibu ya hovyo kama hayo ambayo hata walioko juu hawayajui. Unaenda kule wananchi wanarudi wanalalamika, tumenyimwa vitambulisho, tumenyimwa hiki. Ukiwaambia mjiandikishe kwenda kupiga kura, wanakuambia kwenye kupiga kura mnatukumbuka, lakini kwenye vitambulisho sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tuombe watumishi wa serikali kupitia bunge hili wasikie na wajue wako kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Wasichonganishe serikali na Watanzania na wasimchonganishe Mheshimiwa Rais na Watanzania. Wafanye kazi yao, wawe na wasemaji. Kama wewe sio Mtanzania ujibiwe kwa document. Sio mtu unaenda hata fomu anakunyima. Umesafiri umetoa nauli, unafika pale hata fomu tu ya kujaza anakunyima. That's not fair.